Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vyema duniani.
Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Warembo wote watapita, wanaume mali safi watapita, wamamas wababas watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Meli mpya zitapita, wale wameweza watapita, raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita,
Neno, neno, yatapita, neno lake Mungu,
neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno lake Mungu,
Ugumu wa dunia utapita, mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Vyeo vya kisifa vitapita na falme zote zitapita, vilivyodhaminiwa na vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Tuanzie mwanzo hadi Ufunuo.
Agano la Kale
Neno litasimama, Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini
na Agano Jipya. Neno.
Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa, wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa, wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri.
Vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Twaokolewa kwa neema yake Yesu Kristo. Nikikumbuka kisa cha mwanamke aliyeenda kuteka maji, kamkuta mwanamume ameketi katika kisima kile cha Yakobo. Yesu kamwambia, ewe mwanamke, naomba unipe maji nikayanywe. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Nikikumbuka kisa cha mwanamke aliyeenda kuteka maji, kamkuta mwanamume ameketi katika kisima kile cha Yakobo. Yesu kamwambia, ewe mwanamke, naomba unipe maji nikayanywe. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Alipogundua kwamba ni Mwokozi, alikimbia katika kijiji kuwaita watu, njoni mumuone mtu aniambiaye siri zangu zote. Yatupasa twende ulimwenguni tutangaze neno la Bwana wetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena ni Mwokozi wa maisha yetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena ni Mwokozi wa maisha yetu. Alipogundua kwamba ni Mwokozi, alikimbia katika kijiji kuwaita watu, njoni mumuone mtu aniambiaye siri zangu zote. Yatupasa twende ulimwenguni tutangaze neno la Bwana wetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena ni Mwokozi wa maisha yetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena ni Mwokozi wa maisha yetu. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena.
Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana. Hahirwa umwami mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana. Hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose. Umunsi umwe Yesu yinjiye mu murwa Yerusalemu mu cyubahiro cy'umwami w'abami. Abaturage b'uwo murwa basasa imyambaro yabo mu nzira hose Yesu yagiye anyura baririmba Hoziyana. Bari bazi ko azanywe no kubakiza ingoma mbi zo mu isi, kuko yahanuwe ko ari we uzarengera ubwoko bw'Uwiteka. Ibyishimo bitaha mu mitima yabo, baririmba banyeganyeza amashami y'ibiti, indirimbo zikwiriye Yerusalemu. Nyamara we yazanywe no gutegura imitima y'abantu, ayigobotore mu ngoyi y'icyaha no mu rupfu rw'iteka. Umunsi umwe bazatahe mu rugo iwabo, baririmba banyeganyeza imisingi y'ijuru, indirimbo zikwiriye Yerusalemu. Twegereje umunsi wo kuzimurirwa iwacu, umukwe n'umugeni we binjira mu cyubahiro. Haririmbwa indirimbo y'akataraboneka, izaririmbwa n'abamarayika, izaba ari indirimbo yo kwakira umukwe acyuye umugeni we. Uwo munsi tuzasezera ku isi y'ibyago, icyaha n'urupfu bizaba bikuweho by'iteka. Turirimba n'ijwi rirenga ry'icyubahiro, dufatanye n'abamarayika, dusingiza umwami w'abami kandi nyir'ubutware bwose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana. Hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana. Hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose.
Turasabwa twese gutegura umwambaro w'ubukwe wera, kuko nta n'umwe uzinjira atawufite. Nawe umutima wawe ni wo mwambaro Yesu akeneye kugira ngo akwandike ku rutonde rw'abazinjirana nabo ahera.
Nta gisigaye tugeze ku nkengero z'i Yerusalemu. Suzuma intekerezo zawe mwene data, nanjye suzuma izanjye. Nta kizira kizinjira aho hera, kandi buri muntu ku giti cye reka twese twiyambure ibizira byatubuza kugenda. Nta gisigaye tugeze ku nkengero z'i Yerusalemu. Suzuma intekerezo zawe mwene data, nanjye suzuma izanjye. Nta kizira kizinjira aho hera, kandi buri muntu ku giti cye reka twese twiyambure ibizira byatubuza kugenda. Twegereje umunsi wo kuzimurirwa iwacu, umukwe n'umugeni we binjira mu cyubahiro. Haririmbwa indirimbo y'akataraboneka, izaririmbwa n'abamarayika, izaba ari indirimbo yo kwakira umukwe. Japo ni machungu mno yatufanya tusononeke mioyoni, wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati, utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu.
Muumba mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Haya yote yakizuka, tujue mwisho wa dunia karibu. Vilio kila kona, twavisikia pande zote. Tuwanyonge Baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa
Wanatatenda mapenzi yake.
Mayatima nanyi,
Vumilieni haya ya muda tu,
na wajane pia, Baba Muumba mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi. Kama si wewe singelikuwa hapa, kama si wewe singelikuwa leo, kama si wewe, kama si wewe, kama si wewe singelikuwa hai, kama si wewe singelikuwa hapa, kama si wewe singelikuwa leo, kama si wewe, kama si wewe, kama si wewe singelikuwa hai.
Adui shetani amejipanga kuniangamiza mimi, na njama zake zimekuwa nyingi kwa maisha yangu.
Kila kuchao aweka mitego njia zangu, ili nipate mimi kuangamia, bali naponea nisivyoelewa. Hivi karibuni tumelia sana, tumewapoteza wapendwa wetu, tuliowaenzi wandani wetu wa karibu, wametutangulia kuingia mavumbini, Jua sababu ya hayo yote. Kama si wewe singelikuwa hapa, kama si wewe singelikuwa leo, kama si wewe, kama si wewe, kama si wewe singelikuwa hai, kama si wewe singelikuwa hapa, kama si wewe singelikuwa leo, kama si wewe, kama si wewe, kama si wewe singelikuwa hai. Umewahi sikia kwamba kumetokea ajali, wakafa watu wote, akabakia mmoja? Jihoji wewe uliyebaki, umwema kuliko walioaga. Mambo yake Mungu huwezi kuyaelewa.
Hivyo basi sote tulo hai tunapaswa kufanya kazi yake usiku mchana, aliyetupa uhai. Ndiyo maana ametupa uhai tuifanye kazi yake, maana duniani sisi tu wapitaji.
Kama si wewe singelikuwa hapa, kama si wewe singelikuwa leo,
Kama si wewe Yawe, si wewe,
kama si wewe, kama si wewe, kama si wewe singelikuwa hai,
si wewe Yawe, si wewe. Kama si wewe,
kama si wewe singelikuwa hapa,
kama si wewe,
kama si wewe
mimi mwana.
Savior's love. Mercy, though we may be strangers in this world of care, we're always looking for a city built above. Yes, we're looking here and there, looking for a city yonder where we'll never die. Never die, no, never yonder there will be the saints. Yes, we'll meet a million, million, never say goodbye. Say goodbye, no, never yonder when we gather there. Yes,
Ninayo hamu kurudi nyumbani, nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi wala hakuna vyandarua, maana hakuna malaria. Kwetu ni pazuri, ni pazuri na kuapia. Najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Hii dunia imejaa shida, kama hujui nenda hospitali kaone. Lakini kwetu hakuna fani ya tabibu, watakatifu watachuma majani ya mti wa uzima, wawe na afya hawataugua magonjwa, tabu tutaziacha zote hapa duniani.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka.
Kitambo. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Mateso ni ya muda kitambo, mateso ni ya muda kitambo. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Mateso ni ya muda kitambo, mateso ni ya muda kitambo. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Mateso ni ya muda kitambo, mateso
2, 1.
ni ya muda kitambo. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha.
Zuia machozi ndugu yangu, we usilie, maana kulia kwako kumesikiwa na jibu la mashaka yako. Jipe moyo, kitambo tu utafarijika. Jipe moyo, kitambo tu utafarijika. Zuia machozi ndugu yangu, we usilie, maana kulia kwako kumesikiwa na jibu la mashaka yako. Jipe moyo, kitambo tu utafarijika. Jipe moyo, kitambo tu utafarijika.
Mateso ni ya muda kitambo, mateso ni ya muda kitambo. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Mateso ni ya muda kitambo. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni,
Yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Huko juu wanangojea siku hiyo yenye furaha ajabu. Machungu yote yatakwisha, mambo yote yatakuwa ni mapya. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutasahau yale yote yanayotuhuzunisha. Tumeahidiwa na Mungu, watu wote tukutane mbinguni. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu.
Siku yaja tutatua mizigo.
Tulia kwake Yesu, usiku wa karibia, giza liko karibu, tulia kwake Yesu. Siku yaja tutatua mizigo, tulia kwake Yesu, usiku wa karibia, giza liko karibu, tulia kwake Yesu. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu.
Siku yaja tutatua mizigo.
Tulia kwake Yesu, usiku wa karibia.
Yohana
Ona mji
lakini hakupata lugha
ya kueleza, mji huo mtakatifu, makao ya hao watakatifu, ambao ndani yake hakikuonekana kinyonge. Wengine watilia mashaka juu ya mji huo wa Yerusalemu. Je, kweli tutaishi ndani yake?
Yohana
Ona mji
lakini hakupata lugha
ya kueleza, mji huo mtakatifu, makao ya hao watakatifu, ambao ndani yake hakikuonekana kinyonge. Wengine watilia mashaka juu ya mji huo wa Yerusalemu. Je, kweli tutaishi ndani yake? Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye
Tazama mambo yote yatafanywa kuwa ni mapya, lakini waongo na wachawi, wazinzi na waabudu sanamu hawataonekana ndani yake.
Wajiandaa aje
kuingia pale,
maana kila chozi litafutwa
machoni mwao. Maombolezo yatakoma, kilio, maumivu vyatoweka. Tazama mambo yote yatafanywa kuwa ni mapya, lakini waongo na wachawi, wazinzi na waabudu sanamu hawataonekana ndani yake. Mji wa Yerusalemu. Balaki kamwita Balaamu, njoo nami uwalani, niweze piga vita nao, niwashinde waondoke. Balaki kamwita Balaamu, njoo nami uwalani, niweze piga vita nao, niwashinde waondoke. Mungu si binadamu, hana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi huitimiza. Mungu wa milele. Mungu si binadamu, hana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi huitimiza. Mungu wa milele. Kisha Balaamu kaondoka kwenda Moabu, njiani kazingirwa na malaika kwa hasira zake Mungu. Wa Yakobo mna baraka, Mwenyezi Mungu awapenda, mna nguvu zake milele, mtu asiwadai. Mungu si binadamu, hana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi huitimiza. Mungu wa milele. Mungu si binadamu. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama
Shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi wako. Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Njoni tumwimbie, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi kwako. Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako wewe, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana. Aha, mwimbieni Bwana kungali nafasi. Mwimbieni Bwana kwa kinubi na kwa sauti ya baragumu. Yeye mfalme, vyote vijazavyo ndani, vita na ipige, nipige makofi, imbe kwa furaha. Mwimbieni Bwana kwa kinubi na kwa sauti. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see.
Bigger than all the shadows on fears and beliefs. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all the giants, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see.
Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see.
What a friend we have in Jesus. Everything to God in prayer. What a privilege to carry everything to God in prayer. Bigger than all
Than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my
Kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Nikumbukapo usiku huo, usiku wa huzuni nyingi, ulipokubali Bwana kwamba wenzetu wapumzike. Najiuliza moyoni, kwa nini Bwana Mwenyezi umeruhusu tusononeshwe kiasi hiki? Kwa nini?
Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Mlipuko ni ghafla tulipovamiwa na mauti, Bwana ulimruhusu Gata aiage dunia. Ndugu Amosi, Manzi kijana mnyenyekevu, twawakumbuka wote, hatutawasahau Bwana.
Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe? Nimekupata Bwana, sitahitaji tena. Wewe ndiwe hitaji langu, ngome yangu na Bwana, tegemeo langu katika hali zote. Jaza moyo wangu, upendo nikupende, urafiki wa kweli nifundishe kupenda Bwana, maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuate. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora.
Wapenzi wa dunia wengi wadanganyifu, ni wapo katika hali nzuri, tuko wote, lakini katika matatizo wote wanikimbia. Wewe nimekupata, nitakushikilia.
Natamani nitembee katika upendo wa Bwana. Mmoja alistaajabu sana niliposema nitamshukuru Mungu baada ya matatizo mengi kunipata, akili yangu ikampa wasiwasi. Kwa kweli Yatubidishayo tumshukuru Mungu wetu, japo twapita majaribu mengi, bado yapo mengi ya kushukuriwa. Hey, jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu. Ambassadors of Christ twashukuru, lakini kwa wengi hatueleweki kutokana na mabaya yalotupata. Hivi kushukuru si jambo la busara, lakini ndugu, ukitulia na kujiuliza ya ajali ile, tungeweza kuangamia wote kwa pamoja, asiwepo hata mmoja wa kusimulia. Yapo mengi hayajakwisha, yatubidishayo tumshukuru Mungu wetu, japo twapita majaribu mengi, bado yapo mengi ya kushukuriwa. Hey, jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu. Majaribu kama haya yalikuwepo hata kwenye siku za mababu zetu, ila kwa yote walikuwepo mashujaa waloweza kuitetea imani yao. Tuwake Mungu wakati wote, kwa yote hatujitegemei. Tukiwa hai, tukiwa mauti, tuwake tujualo ni moja, kushukuru. Yapo mengi hayajakwisha, yatubidishayo tumshukuru Mungu wetu, japo twapita majaribu mengi, bado yapo mengi ya kushukuriwa. Hey, jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu